Chakula cha Ubongo kwa siku ya leo, twenda kuangazia mambo kadhaa kuhusu maisha ya kila siku ambayo twaishi. Kupitia hapa Chakula cha Ubongo, nikwambie tu, acha kumdharau baba yako kisa tu mama yako amekupandikiza maneno. Naam, acha kumdharau baba yako kisa mama yako amekupandikiza maneno. Lakini yote kwa yote, tafuta pesa kwa bidii ili uache kuita watu bosi, mkuu, mheshimiwa na majina mengine kadha wa kadha. Yote utayapata kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Nifuate, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Karibu uweze kuyafahamu yote hayo. Tafuta pesa ili uheshimike. Tafuta pesa za kutosha, mkeo asikuchonganishe na watoto wako, akiwaambia kwamba hauwajali, na wakati kiuhalisia umeshindwa hata kubadili suruali ili tu wanao wasome na mama yao apendeze. Hapa ngoja niwape shule kidogo wale watoto wajinga ambao kila kukicha wanawaponda baba zao eti kwa sababu mama kawaambia hivyo. Sikiliza ewe mtoto mjinga, wakati unafikiri mama yako ni bora kuliko baba yako, tambua mwenye akili ni baba aliyekutafutia mama bora. Nadhani umesikia, nadhani umenielewa. Mambo yote mazuri anayokufanyia mama yako, mshukuru baba yako, maana yeye ndiye amekutafutia mama aliye bora, mama mvumilivu ambaye hakuamua kukutupa chooni au akameza pitu ili uharibike ukiwa tumboni kama wafanyavyo wanawake wengine. Siku mama yako akikwambia baba yako hana maana, baba yako ni mjinga, mara baba yako kafanya hivi na vile, mwambie ni kweli baba ni chenga kweli, lakini nampenda hivyo hivyo kwa sababu alipambana akakupata wewe mama bora na ukanizaa mimi. Angeoa makinikia nisingezaliwa au nisingekuwa na raha. Ndugu yangu mpendwa, jitahidi sana kumpenda na kumpongeza baba yako mpaka mama yako aache uchonganishi. Mungu azidi kukulinda na kukubariki baba yangu mpendwa Fredi Kamala. Asante kwa malezi bora na pia asante kwa kunichagulia mama bora Margaret. Yote kwa yote nikwambie rafiki yangu, tafuta pesa nyingi na ijali familia yako ili mkeo akose muda wa kukunanga mbele ya watoto wenu. Mwanaume wa kweli ni yule anayetafuta pesa nyingi ili mke ashindwe kuzimaliza. Rafiki yangu, tafuta pesa upunguze kila mtu kumuita mkuu, kila mtu kumuita kiongozi, kila mtu kumuita mkurugenzi, bosi. Unajiaibisha rafiki yangu. Pesa hainunui furaha, lakini inaweza kumuiba umpendaye. Rafiki yangu, tafuta pesa ili hata polisi wakikuta umetulia sehemu wakuulize, mkuu, kuna shida yoyote hapa? Rafiki yangu, tambua kuwa pesa haidanganyi. Ukiwa nazo utaitwa mfalme, usipokuwa nazo utaitwa muhenga. Enzi za kina Shaaban Robert, muhenga aliitwa mtu mzee mwenye akili. Siku hizi muhenga ni mwanaume asiyekuwa na pesa, hata kama bado hajazeeka. Binti, fanya kazi kwa bidii, tafuta pesa ili hata siku ukipewa appointment na hani wako na ikatokea ukawahi kufika kabla yake, uwe na ubavu wa kuagiza hata soda ya kopo kuliko kufika na kusimama nje ukitoa macho huku na kule, utadhani mwewe anayezengea zengea kifaranga, kumbe ni binti mrembo aliyefulia. Wanaweza kukuita mwizi Ukapigwa. Shauri zako. Ndugu yangu, fanya kazi kwa bidii upate pesa ili uepuke usumbufu wa kujitambulisha kwa kujieleza sana. Mara o, unajua mimi ni mtoto wa binamu yake Barack Obama. Mara o, mimi nilisoma na mtoto wa hayati Magufuli. Mateso yote ya nini hayo ndugu yangu? Ukiwa nazo watakutambulisha tu. Utasikia kutana na kazini yangu, mkurugenzi wa TANESCO Dar es Salaam. Kutana na kaka yetu, mkurugenzi wa viwanja vya ndege. Ndugu yangu, tafuta pesa uepuke kunyanyaswa na mapepo kwenye mikutano ya Injili. Ndiyo, kwani nani huwa wanaangushwa na mapepo kwenye mikutano ya Injili? Umewahi kuona tajiri kagalagazwa na mapepo? Thubutu 10 kwa 1. Pesa ina mamlaka ya kunyamazisha hadi mapepo ya nyamaze. Kama unaona na kutania, acha kusaka pesa, kaa chini, tulia tu. Tafuta pesa ndugu yangu, ili usionekane mkorofi. Siku zote kama hauna pesa, hata kwenye vikao vya familia ukinyoosha mkono kuchangia hoja, wanasema unataka kuleta fujo. Kumbe una bonge la pointi. Yaani kama hauna pesa utapendwa na mama yako tu. Tafuta pesa uepuke kulala kwenye gesti zenye ndala miguu tofauti tofauti. Wanafanya hivyo ili usije ukaiba. Masikini haaminiki kuanzia kwao hadi guest house. Tafuta pesa ili makonda wa daladala wasikutukane kama yule babu. Babu mmoja akiwa ndani ya daladala aliita, "Konda, tafadhali naomba ongeza sauti, tumsikilize baba wa taifa." Konda akamjibu vibaya kweli, "We babu vipi? Ungemsikiliza baba wa taifa si ungekuwa na gari yako?" Da, noma kweli. Tafuta pesa ndugu yangu, upunguze hasira za haraka haraka. Kama hauna pesa, ukiguswa kidogo tu unavimba, unawaka, moto unalipuka. Bebi, nina hamu ya kula kuku leo. Sikiliza majibu ya mtu asiyekuwa na pesa. Una hamu ya kula kuku, wewe umekuwa mwewe? Mtu asiyekuwa na pesa, ndugu zake wenye pesa wakimgusa kidogo tu utasikia ni uweni tu, si amnipendi? Sasa wakuue mara ngapi na wakati ulishakufa kitambo tu. Tafuta pesa ndugu yangu. Mimi naongea haya kwa sababu nimejionea mwenyewe watu wakitaabika, wakinyanyaswa, kudharauliwa kwa sababu tu hawana pesa. Usije ukayavagaa huko ukasema Dastani hajakuambia. Tafuta pesa ili hata ukienda ukweni waseme shemeji amekuja na sio mume wa dada ameingia. Huna pesa, mama mkwe atakuomba umsaidie kupasua kuni ili usiishie kula bure tu. Yanauma, yanachekesha, ila ndio ukweli wenyewe. Tafuta pesa ili siku unaingia ukweni wasikuulize unaondoka lini. Lakini ukipata pesa ndugu yangu, usiende kupiga nazo picha na kuzisambaza mitandaoni. Utawaumiza wasiokuwa nazo. Wengine watasema unajidai, maana watu wengi wanapenda kuona unaposti ujinga tu. Sikushauri kuposti ujinga, maana madhara yake ni makubwa mno. Tafuta pesa ndugu yangu, ili usije kujinyonga na ukamwacha mpenzi wako watu wakamchukua. Ukikosa pesa, kila jambo litakuwa gumu kwako, hasa mambo yote yanayohitaji pesa. Ukikosa pesa, waweza kufa kwa mafua tu, huku ndugu wenye pesa wakisubiri kutoa pesa siku ya msiba wako. Ndugu yangu, tafuta pesa ili ndugu wakutembelee. Kama hauna pesa, utatembelewa na ndugu zako siku ya kwenda kuzikwa. Ndiyo, ndugu watasafiri umbali mrefu kuja kukuzika. Wakifika msibani watauliza, kwani alikuwa anaugua? Yaani hawajui kama uliugua, kumbe mwenzao ulikaa wodini mwezi mzima.
Hakuna anayejua kama uliugua, kwa sababu maskini atembelewi. Mwenye pesa akiugua hata mafua tu, ukoo mzima unatumiana meseji. Kila mtu atakupigia simu na kukuuliza, vipi hali yako? Unaendeleaje kaka? Kama huna pesa, taarifa zako zitawafikia ndugu zako siku ukifa. Ukikosa pesa na ukawa na bidii ya kwenda kanisani au msikitini, watasema shida ndiyo zinakupeleka huko. Hakuna ugonjwa mbaya kama kukosa pesa. Huna pesa utashindwa hata kutoa sadaka, na usipotoa sadaka utakosa heri, maana imeandikwa heri kutoa kuliko kupokea. Sasa kipi utoe na wakati hauna cha kutoa? Tafuta pesa. Ebana, yote kwa yote, mpango mzima ni mkwanja, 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 ndugu yangu. Ndiyo nasema inshu ni mpunga tu mwanzo mwisho. Mpunga ni sabuni ya roho, kama vile mlio wa ATM wakati inahesabu hela. Fanya kazi kwa bidii, tafuta pesa kadri uwezavyo kwa njia iliyo halali. Lakini katika yote hayo usiache kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, maana yeye ndiyo kila kitu. Bila yeye kazi, mihangaiko, ubunifu wetu wote hauna maana. Wanasema kazi na sala, kazi na dua. Kila atafutaye achoki kuomba. Usichoke kutafuta, na vivyo hivyo usichoke kumwomba Mwenyezi Mungu. Chakula cha ubongo kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, ni yule yule rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Kamala.